R-Flow amefunguka kuhusu changamoto anazokabiliana nazo katika tasnia ya muziki. Anahisi kuwa juhudi zake hazitambuliwi licha ya kubadilisha mtindo wake ili kukidhi matarajio ya wengine. Hapa kuna mambo muhimu aliyosema. Kupigwa vita. Alianza kwa kusifiwa kwa kipaji chake, lakini baadaye akakosolewa kwa kutumia Kiswahili badala ya lugha ya taifa. Alibadilisha mtindo wake ili kutumia lugha ya taifa.
Umusaraba w'urukundo niwuzomvuna. Nabivuze nciye bugufi.
Lakini bado hakutosha. Baadaye alikosolewa kwa kutumia audio zaidi ya video, na baadaye alitumia video zaidi na nzuri, lakini bado hakutosha. Anaamini tatizo sio muziki wenyewe, lugha inayotumika au ubora wa kazi. Tatizo liko kwenye tasnia yenyewe ambayo inakosa umoja na inajaa roho mbaya. Anahisi kuwa vipaji vingi vinapuuzwa kwa sababu wasanii hawako tayari kuwa wajinga ili wapate nafasi. Anaamini kuwa idadi ya watazamaji, views, sio kipimo cha uwezo wa msanii. Anataka wasanii wenye vipaji na uwezo wapewe nafasi wanayostahili. Anatoa wito wa kuachana na roho mbaya na kuwapa nafasi wasanii wenye vipaji. Anasisitiza umuhimu wa umoja katika tasnia ya muziki. Kwa ujumla, R-Flow anatoa kilio cha kutaka mabadiliko katika tasnia ya muziki ili wasanii wenye vipaji waweze kustawi.